Mwanamke kumtoa katika utegemezi na makandamizo ambayo mwanamke anakutana nayo ili kuweza kumuinua mwanamke juu. Wakina mama oye, nina imani ya kwamba ndani ya siku hizi 5 kuanzia leo, mwanamke uliyekanyaga mahali hapa utajuta, utajifunza na utapata faida. Na ndio maana hata wakati mstahiki meya alipokuwa akiongea, kwa kweli kwenye hotuba yake amenigusa sana sana sana, nimefurahi sana. Mmesikia fursa ambazo ameweza kuzisema mbele yetu, nami na uhakika ya kwamba zitatekelezeka kwa sababu yeye ndio mwenye halmashauri. Meya atakaposema ya kwamba anafanya hivi, hakuna mtu atakayeweza kumpinga, maadamu ni jambo la kuwaletea wanawake maendeleo. Mimi nimefurahi sana. Lakini pia nishukuru waandishi wetu wa habari ambao wako mahali hapa, kwa sababu unaambiwa kitu chochote ukikifanya umejificha hakitakuwa na tija. Leo habari zote zinazoenda kutendeka mahali hapa tutaziona kwenye mtandao. Tutaona wanawake wa Kibaha wanafanya nini. Na hapa nafarijika kuona kuna wanawake wa Tumbi, kata ya Tumbi, kuna wanawake wa kata ya Visiga, kuna wanawake wa Mkuza wengi tu, kuna wanawake wa Maili Moja, kuna wanawake ambao wametoka kata mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hili jambo linaloenda kutendeka sio jambo la kitoto, ni jambo ambalo ni la kikubwa ambalo litaenda kuwapatia wanawake tija hata katika nyumba zenu. Mheshimiwa amesema hapa, ukimkomboa mwanamke umeikomboa familia. Kule nyuma tulikotoka ilikuwa mwanamke mmoja akijifunza anakuwa mchoyo, anaona akimfundisha jirani yake ya kwamba atapata masoko, atampita. Lakini hapa tunapoelekea tunaelekea pazuri. Hebu angalia wanawake tulivyo hapa. Leo tutakapoenda kujifunza, tutaenda kufundisha pia watoto wetu ambao wako kule ndani. Watoto wetu wanaharibika kwa sababu hawana kitu cha kufanya, na hii ni ajira zaidi ya ajira. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ishaliona hilo, na ndio maana ikatenga fursa halmashauri zote waweze kutenga asilimia za wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu.
Haya mafunzo ni muhimu sana kwa wajasiriamali, na sasa hivi nchi yetu inaenda kwenye viwanda, na viwanda sio lijengo likubwa au mashine kubwa. Viwanda ni maarifa ya kutengeneza kitu chako, product yako, na ukaiuza kwa nani? Kwa mteja. Hicho ndio kiwanda. Kwa hiyo msije mkajidharau kwamba nitafundisha kutengeneza maandazi, sijui batiki, kutengeneza nini, basi labda ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, na mafunzo hayo watu wengi wanahitaji, ila wapate fursa. Niwaambie ni ukweli kwamba katika mambo yetu ya imani, imani bila kuwa na uchumi wa uhakika ni changamoto. Uongo kweli? Wapo wananchi wengi wanafanya mambo ambayo wasingeweza kuyafanya, ila kwa sababu ya umaskini ndio wanawafanya waende huko, na hiyo inawaathiri sana wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo utamkuta mwanamke anafanya jambo jingine ambalo unaona labda sio sahihi, sio la kimaadili. Watu wengi wanatangulia kufanyaje? Kumlaumu. Lakini ukichunguza kiundani, yapo mambo ambayo mtu anashindwa kufanyaje? Kuyahimili na kwenda kwenye vitendo ambavyo kimsingi hakutakiwa kufanya na ni kinyume na imani. Kwa hiyo mimi naomba sana mshike mafunzo haya, kwa sababu mkiyashika vizuri na kuanzisha miradi yenu yanayotokana na mafunzo haya, basi atawezesha pia kushika imani. Iwe upo katika kanisa hili, uwe msikitini au kanisa jingine lolote, utaweza kushika imani vizuri, kwa sababu hutaweza kurubuniwa au kushawishiwa kwa sababu tu ya kukosa nini? Fedha. Kwa hiyo nikuombe sana Mama Mgonja, pamoja na mafunzo haya, hawa kina mama wote waliohudhuria pamoja na wale ambao unawapa mafunzo pale CCM, wawe kwenye list. Wakiwepo kwenye listi, tutapoandaa utaratibu mpya, kituo kitakuja kwamba sisi tuna wajasiriamali 300, tunahitaji milioni mia ngapi? 200 au 100.
Tunaomba utuwezeshe ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Tutatoa milioni mia ngapi? 100. Tofauti ile na sasa ya watu wa 5 au 10 wanapata milioni 1, milioni 2, wanapotea, alafu yale matokeo chanya hayaonekani. Sijui kama tumeelewana. Tumeenda sisi Kahama. Kahama akina mama wanapasua mawe kule ya kujengea. Walikuwa tu mtaani. Wakakusanya wale wakaweka kwenye jengo moja. Wakaambia mnahitaji nini? Mashine ya kupasulia nini? Mawe. Wakanunuliwa milioni 100 ile mashine wakawekewa. Leo hii mji mzima wa Kahama wakitaka kokoto, wakitaka nini, wanaenda pale. Na hata halmashauri wanataka kujenga kokoto wanachukua wapi? Pale. Wana hela nyingi sana kuliko walivyokuwa mmoja mmoja kule mtaani. Na ndio kwa maana tunapenda sasa tuwakusanye eneo moja au muwe katika kikundi au taasisi inayofanyaje, inayotambulika, ambayo itasababisha nyie muwe na address. Tukitaka kuwahitaji wakati wote tunajua nani anapatikana wapi, anafanya nini na mpata mafunzo wapi.